Afadhali hata nilivyokuona, maana nimekumisije.
Nimekumisi pia.
Usiku sitakuja nyumbani.
Nyumbani?
Eh.
Hapana, naogopa.
Umeanza hivyo?
Sio nimeanza. Jua wewe ni mke wa mtu.
Sasa kinachokuogopesha hapo kitu gani labda?
Mmeo.
Nishakwambia mume wangu mimi kasafiri. So kurudi leo wala kesho. Mbona unakuwa hivyo ndio?
Na uhakika? Kweli? Sije nikaja nikapigwa beto huko.
Hapana.
Okay, poa. Basi sikiliza. Wewe mpange mtoto usiku alale. Asije akatuchungulia.
Yaani yule mapema. Yaani yule wewe niachie mimi, yule mapema sana ashalala bwana.
Kweli eh?
Eh.
Baadaye.
Haya.
Nakupenda.
Haya poa.
Baba mwenye nyumba. Safari. Baba mwenye nyumba, mimi nilikuwa nataka nikuombe swala moja.
Swala gani?
Nilikuwa naomba ile adhabu uliompa mdogo wangu, ikiwezekana umsamehe. Hivi mdogo wangu anaweza akapona kweli kwa seli kama hii? Mtu amekuja ana mahasira, yani anaonekana bado kabisa hasira zake anazo.
Ya hii nyumba ina matatizo, yani yameshindikana. Hebu ona sasa. Si mnaona?
Hii hatari.
Sababu nilikuwa natamani sana kwa muda mrefu niweze kukutana na wewe, lakini nilikuwa sipati chance hiyo. Ila kwa leo nimeshukuru sana umeitikia wito wangu, na dhumuni la kukuita hapa kuwa nakupenda
Unanipenda?
na nakuhitaji katika maisha yangu.
Sasa mbona hii mimi na wewe tumejuana kwa muda mfupi sana?
Wewe unahisi ni kwa kipindi kifupi sana ambacho tumejuana, lakini kwangu mimi ni kipindi kirefu sana sana, na pia kuna vitu vingi sana ambavyo nimekusaidia wewe bila wewe kujijua. Laiti ungekuwa unajua kuna vitu ambavyo nimekusaidia, sasa hivi ungekuwa unaniheshimu sana.
Jamani, unanichanganya. Haya, hivyo vitu ni vitu gani ambavyo wewe mimi nilikuwa nataka kufanyiwa, wewe ukaja kunisaidia ambavyo mimi sivijui?
Labda nikukumbushe kwa kitu kimoja. Kuna mazingira ambayo mimi sikuwepo, lakini kuna tukio ambalo lilitokea. Kuna siku moja ulienda kuchota maji kisimani, ukawa unahitaji kwenda kuoga, lakini kabla ya kwenda kuoga ulisahau sabuni ndani. Ndio unaorudi kwenda kuchukua yale maji ambapo ulikuwa umeyaacha, ukakuta maji hamna, yamemwagika. Ulijua nani ambaye ameyamwaga? Hukujua. Sasa ndio ujue kama mimi nakupenda na nakulinda.
Hapo nakumbuka kweli ile siku nilienda kuchota maji kisimani, Na kwa ajili ya kwenda kuoga nikayaacha, nikaingia ndani kwenda kuchukua sabuni, na niliporudi sikuyakuta yale maji, nikajua watoto tu pale pale nyumbani wameamua kuyamwaga, nikaenda kuchota mengine. Kwa hiyo wewe ndio uliyamwaga yale maji pale?
Ya, mimi ndo nilikusaidia. Jinsi gani ninavyokupenda mpaka nikajitolea mimi kuja kukusaidia. Mimi ndo nilifanya vile kwa sababu kuna kitu kilifanyika.
Bikalunde, bwana, mimi nimekuja. Nakuja kwangu nina tatizo kuhusu yule mtoto. Yule mtoto bwana, mimi nimekuwa simuelewi kabisa mambo anayoyafanya. Kwa niulizia kuhusu wewe, nibaki na mshangao. Nikajiuliza huyu mtoto kakujuaje? Akati sijawahi kukuzungumzia wala sijawahi kukutaja sehemu yoyote.
Hebu nikuulize kitu. Hivi wewe umesahau ulivyokuja kutafuta yule mtoto? Sasa hapana, kitu gani kinachokufanya ushangae wewe ni kitu gani? Yule mtoto tumekuja kuomba kwenye mzimu wewe? Sasa kama umekuja kuomba kwenye mizimu, kinachokufanya wewe ushangae ni kitu gani? Na kusema mtoto yule ni mtoto wa maajabu. Mtoto yule sio wa duniani. Yule mtoto najua kabisa kama tumemtoa kuzimu. Nusu yuko duniani, nusu yuko kuzimu. Na jinsi alivyokuambia na kutamkia mimi ni kweli, acha tamke. Maana ule usiku nao usema kuamkia jana nilikuwa naye, na kama nilikuwa naye nilikuwa namkomaza na nilikuwa namuongezea nguvu kutokana na maagizo kutoka kule alikotoka. Yule usimuone mtoto wa kawaida, yule kule kwetu ni mtu mkubwa sana yule, na anaheshimika. Kwanza ulipata bahati sana kupatiwa yule mtoto. Na kitu kingine, haitaki wewe ushangae. Kile umepata chombo mtoto yule, umepata mlinzi wa nyumba. Anapofanya vituko na kuomba, muache mtoto afanye analolifanya, maana hapo ndipo mna maadui wengi mno, na wale maadui yeye ndio anayeweza kuwa control.
Wewe